Na mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Na mtazamaji, mapema leo hii Mama Ngina Kenyatta kwa mara ya kwanza ameweza kuvunja ukimya huku akizungumzia kuhusiana na ombi aliloweza kuliwasilisha naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwani sote tunafahamu kwamba naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kubaini huku akitangaza ya kwamba yuko tayari kuomba msamaha kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kuweza kuwa na handshake ambayo itaweza kumaliza tofauti za kisiasa kati yake pamoja na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, jambo ambalo rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kutokea kutolikubali wala kutolifurahishwa nalo jinsi ambavyo naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kutarajia rais mstaafu Uhuru Kenyatta aweze kulikubali ombi hilo la handshake. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, Maina Njenga ni baadhi ya viongozi ambao wameweza kukataa wito walioweza kuitisha naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kwa baadhi ya viongozi ambao wameweza kutoka eneo la Mlima Kenya, hasa katika ombi lake aliloweza kulitoa wiki chache zilizoweza kupita, aliweza kuliwasilisha kwa Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ila ameweza kukataa ombi hilo, jambo ambalo Mama Ngina Kenyatta ameweza kuvunja ukimya huku akizungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo serikali Kenya Kwanza inavyoongoza taifa hili la Kenya, kinyume na jinsi ambavyo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuongoza Jamhuri ya Kenya akihudumu kama rais wa nne. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na ombi la naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kuomba kuwa na handshake kati yake pamoja na rais mstaafu Uhuru Kenyatta?